Bwana amekimbia, angebaki hapa akaona mimi ndo Kalunde na nitamuonesha huyu Zuwena lazima nimtoe kafara.
Mshenzi huyu kidogo ni uwe, ngoja nipumzike hapa kidogo nimfuate tena. Sasa hapa nisipomwokoa Zuwena itakuwaje? Mali za kaka zitakuwaje?
Afadhali kaka nimeukuta hivi. Kaka una akili kweli?
Huyu naye katokea wapi? Wewe ulikuwa mjini. Alafu kukosa akili ndo salamu ya kwenu. Ina maana tumeamka wote asubuhi.
Salamu ya nini? Nataka kujua unachokisikia ni cha ukweli au sio?
Ulichosikia kinini? Mama yako kapigwa bomu hospitalini au?
Kaka, mama anaumwa. Badala ya kushinda hospitalini unashinda kuwaza kumwoa wifi kweli? Kwa hiyo ulisubiri kaka afe ndio mlisi mke wake eh? Wewe ndio uliyemuua eti?
Ebu shika adabu yako, adabu ikushike wewe. Wewe ulikimbilia mjini baada ya msiba kuisha. Tena umetoa hapa kabisa kwa watoto zako unaelekea mjini tena wai. Unawai nini? Tena siku kwa kuangalia tu. Siku ya pili tu matanga hajaisha. Wewe ukanyanyuka ukanyanyua kiuno chako hapa eti na wewe sijui biashara yangu, sijui biashara yangu mjini imefanyaje? Utafikiri dunia nzima biashara unao peke yako. Ulichokuwa unaharakisha harakisha mjini ni siku ile kitu gani? Kama vile unaenda kuzima moto. Nilikuwa nakuangalia tu.
Hayo mimi sijakuuliza. Naona unabwata tu. Hali ya mama unaionaje? Hali mama ni mbaya. Alafu sasa hivi umekaa tu hapa. Kwanza huyo Zuwena kapoteaje?
Aliyekupa taarifa za Zuwena ndio muulize kapoteaje. Sio nakuja hapa kunichongolea mdomo kama samaki wa bahari ya Sham. Yaani umbea akupe mwingine mimi nije nikumalizie. Kama wewe sasa nisikize kwa makini. Aliyekuanzishia ndo akumalizie.
Bwana Yombo, kwanza kabisa tusamee. Cha pili, tumezunguluka sana mtaa mzima, kijiji karibia chote, tumemkosa Zuwena.
Msijali, nimeshajua nani kamchukua Zuwena.
Ni nani ukamchukua Zuwena tu akamatwe mapema sana?
Ni Kalunde.
Kalunde? Kalunde zikashakufa?
Wewe ndo unajua kama kafa. Huyo mimi ndo nimemkuta kamchukua Zuwena. Sasa mimi sina akili au unaona hapa nimelanduka?
Ila tulimchoma moto kabisa muda si mrefu, tulimchoma moto na yeye akiwa ndani.
Kwa hiyo akiwa ndani ndo nini? Yule si mchawi. Mlisahau kama yule ni mchawi, yeye kupotea ni muda wote. Sasa yupo na Zuwena huko mapangoni.
Iya, maana mdogo wangu umeacha mziki mjini ukuja huku kijijini kumsupport kakako ujinga.
Dada, hapana, sio hivyo. Yaani dada, usiolijua. Yaani nimekuja huku kijijini nimekuta mazito sana. Hata wewe nikwambia tuna kabisa kama ni mazito. Huyu aliyemteka Zuwena ni mchawi wa kijiji. Walimuua. Kumbe hawakumuua, hakufa.
Mchawi wa kijiji? Ina maana Kalunde hajafa?
Dada, ina maana unamfahamu Kalunde?
Kalunde hajafa? Hapana, hapana. Haiwezekani, haiwezekani kwa kweli. Kalunde kafa. Kalunde kafa bwana.
Dada, kwani vipi?
Unafahamu alipo Kalunde?
Ndiyo, najua alipo.
Nipeleke.